Riwaya pili, an Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu qala, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab Allah amridhie amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man tawadda, yoyote atakayetawadha, fa ahsana alwudhu'a, akafanya vizuri udhu wake, akaufanya vizuri udhu wake. Man tawadda, yoyote atakayetawadha, fa ahsana alwudhu'a, akafanya vizuri udhu, akaufanya vizuri udhu, akaufanya vizuri udhu, kwa maana akatawadha vizuri. Thumma qala, kisha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Futihat lahu thamaniyatu abwabil janna, utafunguliwa kwake milango 8 ya pepo. Yadkhulu min ayyiha sha, ataingia katika mlango wote anaotaka. Tafsiri ya ashhadu an la ilaha illa Allah, ambao ndio uradi ule wa udhu wenyewe. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia. Ashhadu, nashuhudia au ninashahadia, an la ilaha, ya kwamba hakuna mwabudiwa wa haki illa Allah, isipokuwa Allah. Ashhadu, ninashuhudia au ninashahadia, an la ilaha, ya kwamba hakuna mwabudiwa wa haki illa Allah, isipokuwa Allah, wahdahu, hali ya kuwa peke yake. Wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hakuna ushirika kwake yeye. Allah hana mshirika. Wa ashhadu, na ninashahadia, anna Muhammadan, hakika Muhammad, abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Wa ashhadu, na ninashahadia, anna Muhammadan, hakika Muhammad, abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Allahumma, ewe Allah. Allahumma, ewe Allah, ni mkusanyiko wa maneno mawili. Wanasema takdiri yake asili ilikuwa ni kusema ya Allahu, ikaondoshwa ile ya almunada, na hiyo mimu iliyowekwa ikawa kama vile ndio badala, akasema Allahumma, kwa maana ya Allah. Allahumma, ewe Allah, ij'alni min at-tawwabin, nijalie mimi ni katika wale wenye kutubia. Ij'alni, nijalie mimi, min at-tawwabin, ni katika wale wenye kutubia. Kwa maana ukifanya dhambi watubia, na hii ndio lilikuwa bora. Yani ukifanya dhambi tubia, usipofanya dhambi usipotubia, ukifanya dhambi usipotubia, unawekewa nukta nyeusi katika moyo wako. Kwa zile nukta zinakuwa nyingi mpaka moyo wako unakufa. Ndio ile kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Rana ni zile nukta, nuktatun sauda, nukta nyeusi zinatiwa katika moyo. Na dhambi linaloandikwa ni lile ambalo umelifanya kwa makusudi, huku unajua kwa khiari yako. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuambia mbona umefanya kwa makusudi? Si ndio dhambi linaloandikwa, si ndio? Ukifanya dhambi kwa bahati mbaya haliandikwi. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. La yuakhidhukum Allahu billaghwi fi aymanikum. Katika suratul Ahzab, katika suratul Ahzab Allah akasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi ad-din wa mawalikum wa laysa 'alaykum junahun fima akhta'tum bihi, na hakuna nyinyi ubaya katika makosa mliyofanya kwa bahati mbaya, walakin ma ta'ammadat qulubukum, lakini mtaandikiwa nyinyi madhambi na kuhukumiwa katika makosa mliyofanya kwa makusudi. Kwa ili mtu aandikiwe dhambi lazima kwanza afanye kwa makusudi, yani kwa maana amedhamiria kabisa kufanya lile kosa, halafu afanye huku akijua kwamba hili ni kosa. Kwa maana atakayefanya dhambi halafu hajui kama hili ni dhambi, haandikiwi dhambi. Sawa.
Lakini atakuwa amefanya kosa, lakini haandikiwi dhambi kwa sababu hajui. Na sharti la tatu, afanye kwa hiari yake, asilazimishwe na mtu wa aina yoyote. Yakishatimia haya masharti matatu, dhambi litaandikwa. Sasa baada ya dhambi kuandikwa, tubu, muombe Allah msamaha. Na Allah ukimkosea ukatubia na kusamehe, ukimkosea ukatubia, lile lile dhambi anakusamehe, sababu huwa tawwabu arrahim, ni mwingi wa kukubali tauba. Na wala usichoke kuomba msamaha kwa Allah. Si kama vile wewe unavyo nyinyi hamjaoa, si ndio? Au wengine mmeshaoa. Si kama vile mke na mume wanavyoomba msamaha, si ndio? Wanaomba msamaha. Umemkosea leo mke wako, utamwomba msamaha. Kesho ukimkosea tena utamwomba msamaha. Ukimkosea mara ya tatu atakwambia wewe kila siku wakosea, omba msamaha. Ndio inavyotakiwa sasa. Sasa binadamu ukimkosea ukamuomba msamaha na kasirika mara kwa mara, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kila unavyozidi kumwomba msamaha ndivyo unavyozidi kufurahi, kwa sababu wewe unajua ya kwamba unaye Mola anayesamehe madhambi. Kwa hiyo Allahumma ja'alni min at-tawwabin, ewe Allah nijalie mimi ni katika wale wenye kutubia. Waja'alni, na nijalie mimi minal mutatahhirin, katika wale wenye kujitaharisha, kwa maana wale wenye kujisafisha. Waj'alni, na unijalie mimi minal mutatahhirin, katika wale wenye kujisafisha. Almutatahhirun ni wale ambao wanaojisafisha baada ya kunajisika. Sawa, ikiwekwa taa, ikiondolewa taa ikaitwa almutahhirun, ni wale ambao wametaharika lakini hawana najisiki. Ndio maana Allah alipowasifia wanawake wa motoni, si ndio? Wa azwaju mutahhara, na wanawake waliotaharika hawanajisiki, kwa maana hawaendi haja ndogo wala haja kubwa, wala hawapati na hedhi wala na nifasi. Na malaika vile vile ni almutahharun, kwa sababu haweji haja ndogo haja kubwa wala hawapati na hadathi. Ama sisi binadamu, sisi ni almutatahhirun. Fihi rijalun yuhibbuna an yatahharu wallahu yuhibbu almutatahhirin. Atakisema haya maneno, futihat lahu, kutafunguliwa kwake yeye thamaniyat abwabil janna, milango 8 ya pepo, yadkhulu min ayyiha sha, ataingia katika mlango wowote anaotaka. Tumalizie hadithi ya mwisho katika darasa yetu. Kwa hiyo katika hadithi hii tunapata ule uradi, Allahumma ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. Kama dua hiyo ulihifadhi, basi hii ndo dalili yake. Sawa.